Kamati ndogo ya watu 7 iliyoundwa na madaktari hao kwa ajili ya kuomba radhi kwa niaba ya wenzao 200 walioridhia kati ya 364 waliosimamishwa kazi, wamewahakikishia Watanzania na serikali kuwa hawako tayari kushiriki kwa namna yoyote katika migomo inayoweka rehani maisha ya watu na kwamba wako tayari kurejea kazini. Mbali na kuomba radhi, pia madaktari hao wameiomba serikali kuangalia zaidi sekta hiyo, kwani maisha ya wananchi yanategemea huduma bora za afya, huku wakielezea dhamira yao ya kutaka kuonana na Rais Jakaya Kikwete.
Kwa hiyo tukaona kwanza, tumeanzia kuishauri kamati kwamba kwa hiki ambacho kimefanyika tunapaswa kwenda kuomba msamaha na hatimaye kuomba kurejea kazini, lakini haikufanyika hivyo. Sasa basi, madaktari hawa ambao wamesitishiwa leseni wao 360 na kitu wakasema kwa sababu kamati ilivyoundwa iliundwa kama ambavyo sisi tunaweza tukaunda umoja wowote ukashughulikia madai haya.
Kufuatia hatua hiyo ya madaktari kuomba radhi, baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti, ambapo wengine wamepongeza hatua hiyo huku wengine wakiwataka kutokurudia tena kitendo hicho, kwani hata wakiomba radhi hawawezi kurudisha watu waliopoteza maisha kwa kukosa huduma za matibabu kipindi chote cha mgomo.
Kuomba radhi ni jambo la kawaida, lakini kuomba radhi kwa maana hawakufuata utaratibu sielewi. Lakini ukizingatia mpaka wafikie kwenye kugoma ni kwamba kulikuwa na sababu za msingi. Wao wenyewe walieleza katika huduma za hospitali mara nyingi haziko sawa, na wakatoa mfano na kuna chombo fulani cha kupima kule Muhimbili kiko kimoja tu. Sasa leo wakiomba radhi, kwa maana yake kwamba vitu vimesharudishwa.
Kama wao wamekubali hivyo, unachoomba kwamba wasirudie tena, kwa sababu wanasema bado wanarudia tena, wanafanya tena hivyo, wanarudia tena. Kwa hiyo hiyo inakuwa kama ni mchezo wa kuigiza, wanafanya wanaomba samani, wanafanya wanaomba samani. Kwa mpaka lini? Kila siku inakuwa mchezo ni huo huo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.